When we are in the house of the Lord, one, ni lazima tuwe na Biblia zetu. Amen. Tuko na Biblia? Ukiwa na yako inua juu katika jina la Yesu. Amen. Asante. Bwana wabariki ambao wako nazo. Wenye hawana hamjatenda dhambi. Bwana tunaomba na ninanena kutoka madhabahu haya kwamba Bwana anaenda kuwabariki na Biblia. Amen. Number 2, ni nani ako na daftari lake, notebook yake? Amen. Amen. Bwana asifiwe. Situwapigie makofi jamani wenye wako na notebook zao. Kwa hivyo katika notebook yako nisaidie uharibu karatasi moja hivyo na ushike mkononi, na kama jirani hana unaweza msaidia kwa leo katika jina la Yesu. Unaweza pisha hii pea mwenye hana. Amen. Pea mwingine mwenye hana katika jina la Yesu. Taka nifanye demonstration. Kama uko na yako fanya hivi. Hallelujah. Church, you are great. Nyinyi ni wa ajabu. So, hebu chukua hiyo karatasi yako ikunje kwa urefu hivyo. Katikati kwa hivyo ina half. Tuko pale. Amen. Okay, ifungue. Then tafuta kalamu yako. Ukiwa na kalamu, na kama huna, jirani akimalizia atakusaidia. Bwana asifiwe. Tupikie makofi majirani zetu. Hao ni watu wazuri ambao Bwana amewabariki na vitu. Na wakati unakaa pamoja na watu wenye Bwana amewabariki na vitu, akikuguza tu hivi pia unapokea. Amen. So wenye hawana sema tumepokea. Receive it in Jesus name. Amen. Nataka nifanye a short demonstration about forgiveness. Amen. Msamaha. Amen. Fungua Biblia zetu na usipoteshe our materials for demonstration. Tufungue Biblia zetu in the letter of Paul to First Timothy. Barua ya kwanza ya Paulo kwa Timotheo. Chapter 1 verse 20. Chapter 1 verse 20. Kipata msomaji wa Kiswahili utatusaidia kwa haraka. First Tim chapter 1 verse 20.
Inasema ya kwamba katika hao wamo Himenayo.
Himenayo. Shikia hapo mama. Chukua nakala lako pale katikati ya hiyo laini, vile tulikunja hivyo ukafungua hivyo, andika juu ya hiyo laini jina. Anaitwa nani mama? Himenayo. Andika hilo jina on the first line, likuwe kwa half moja, upande moja to the another half. Usijali spelling, andika tu vile unaelewa. Anaitwa Himenayo. Amen.
Amen.
Namba iweke number 1. Endelea Reverend.
Na Iskanda.
Na Iskanda. Amen.
Amen.
Andika jina Iskanda. In English inaitwa Alexander.
So number 2 anaitwa nani? Iskanda ama Alexander. Endelea mtumishi wa Mungu.
Ambao nimempa Shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Amen.
Amen.
Paulo anataja watu hawa wawili, Himenayo na Iskanda, ni kama kuna vile walimfanya. Amen.
Amen.
Tuangalie katika 2 Timothy, the book of 2 Tim chapter 4 verse 14.
Usiache kuitumia gharama ile iliyomo ndani yako.
2 Timothy 4:14.
Nitasoma.
Karibu.
Iskanda
Nani huyo?
Iskanda.
Ongeza tatu. Iskanda mwingine. Hawa ni watu wawili tofauti. Kuna jina mbele yake. Iskanda mgani huyo?
Mvua shaba.
Mvua shaba. Sasa unaongeza huyo amepata jina la pili. Amen. Kama vile John Njoroge. So huyu ni Iskanda Mvua Shaba. Biblia ya English, nakala ya English inasema the coppersmith. Iskanda Mvua Shaba. Amen. Endelea kutusomea mtumishi wa Mungu.
Aliyeonyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake.
Huyo mtu anayeitwa Iskanda the coppersmith, the Bible says that Paul says that he did me many wrongs. Praise God. Alimtenda Paulo mambo mabaya mengi. Katika Timotheo wa kwanza tumeambiwa ya kwamba Himenayo na Iskanda Paulo aliwakabidhi kwa nani? Kwa shetani. Amen. Aliwahukumu. Bwana asifiwe. That is one of the mistakes Paul did. Amen. Alichukua nafasi ya Mungu. Amen. Akahukumu. Bwana asifiwe. But in the second letter to Timothy, Paul says, I commit thee into the hands of God. Na wakabidhi hawa mikononi mwa nani? Iskanda aliyenitenda ubaya mwingi. Amen. Sasa si yeye anamchukua na mkabidhi kwa shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Get me clear. In the first instance, Paul took the position of judgment. Amen. Alichukua Iskanda kwa sababu ya the blasphemous act, then akaweza kumjudge, akamhukumu. Sehemu ya pili katika hiyo barua ya Timothy, Paulo kwa Timotheo anasema Iskanda huyu mvua shaba alinitenda ubaya mwingi. Amen. Kwa hivyo ninamkabidhi kwa nani? Kwa Mungu. Praise God. Akachukua nafasi, akanyenyekea na akaruhusu Mungu afanye kazi yake. Judgment is for God. Amen. Hukumu ni ya Mungu. Hallelujah. Wangapi wamewahi hukumu? Mtu amekukosea na Nairobi watu ni wazuri sana, kumbe kuna mtu alikukosea Na ukasema wacha tu aende na hafiki town.
Gongwa na gari.
Enda na hautafika town.
Gongwe na gari.
Enda na hautafika mahali unaenda, utakiona. Tumehukumu. Amen. Kama umehukumu, na mwenye amewahi hukumu tu mmoja aweke mkono chini, lakini kama umehukumu zaidi ya watu wengi, beba mkono juu katika maisha yako yote. Hallelujah. So on this list, amen, at your own time when you go back home, labda uliona mtu fulani ukamdhania ukasema fulani huyo ni mchawi.
Ndio.
Amen. Na ukanena maneno juu yake, ukasema fulani huyo mlevi, ukasema huyo ni mganga, ukasema huyo anajifanya. You know them.
Ndio.
Tunawajua tuwajui.
Tunajua
Hiyo list enda uandike mpaka hiyo karatasi ijae.
ijae.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya kujasha, unawajua, si ndio?
Ndio.
Those are the things we have sinned against God. Amen. So let's turn in the book of Matthew, Mathayo. Hallelujah.
Amen.
Mathayo 6:12. Nitakuwa nimemaliza.
Utusamee deni zetu kama sisi tunawasamea wadeni wetu.
Amen. Enda polepole ndugu. Utufanyeje?
Utusamee deni zetu.
Utusamee deni zetu. Haleluya.
Amen.
Kama tunavyofanyaje? Samea wanaotukosea. Praise God.
Amen.
So kwa hii first list, haleluya, nataka ufanye hivi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi umechukua nafasi ya Mungu, you have charged people. Amen. Umehukumu watu. So andika heading, sins to God. Dhambi ambayo nimetenda, nimemtendea Mungu. Yani you have taken yourself in the position of God. So the sins you have committed against God. Hallelujah. Ni nyingi sana. Amen. So andika hiyo list, hiyo watu wote mpaka chini. Ukimaliza, amen. Unaona ule mstari ambao tulikunja half of the paper. Si uko na laini tayari in your book, in your paper, si ndio? Hebu fungua. Then chukua kalamu yako, fuatisha hiyo laini vizuri, iteremke chini mpaka chini. So utaenda kuandika wengine wajae hiyo laini mpaka chini. Are we there, church? Tuko pale? A vertical line kutoka juu mpaka chini. Amen. Then vile iko tu hivyo kwa wale watatu, yule namba 2, number 2 on your list, a horizontal line and across. Unafuatisha kwa namba 2 vizuri, ukuwe na kitu kama hicho. Amen. Bwana asifiwe. Ni nini hiyo? Msalaba. So watu hawa ambao umewahukumu, kama vile Paulo alivyosema ya kwamba Iskanda aliyemtenda ubaya mwingi amemkabidhi kwa Mungu. So watu hawa tutawakabidhi kwa Kristo, kwa Mungu. Hatuna uwezo wa kuhukumu, bali tunawakabidhi kwa Kristo, kwa Mungu. Bwana asifiwe. Then fungua nyuma, fungua nyuma ya karatasi yako. Any sins ambazo sisi tumefanyia wengine, Si tumefanyia watu dhambi kama gani? Number 1, andika kuiba, wizi. Ya pili, uongo. Number 2. Number 3, uchochezi. List iendelee number 4 mpaka ujashe. Dhambi zote ambazo tumefanya. Mwalimu aliongelea juu ya kutusi, juu ya kusengenya, juu ya usharati, yote we have sinned. Amen. List all those. Then vile tulifanya, weka mstari uteremke chini. This a demonstration. Mstari, a vertical line iteremke chini. Tuweke a horizontal line kando na kando. Kwa huyo namba 2. Hiyo vitu tumeikabidhi wapi? Kwa Kristo. Amen. Kwa hivyo kama umetubu na kukabidhi dhambi zako kwa Kristo, tutaendelea kufanya dhambi, kutenda dhambi. So we want now, weka mstari kuanzia pale juu ikuje to the center of the cross. Amen. Mstari utoke hapo hivyo ucross hivyo katikati ya msalaba, tena utoke kwa kona ingine ucross hivyo. Yani tuweke X pale into those sins. Kuwe na kitu kama hicho kwamba you are saying I will not do these things again. Sitafanya mambo haya ambayo utaendelea kulist, sitafanya tena. Nimeikabidhi kwa Mungu, kwa hivyo sitarudia tena. Kama ni kusengenya, sitarudia tena. Kama ni kumuibia Mungu katika fungu zetu, sitarudia. Kama ni uchokozi vijijini, sitarudia. Kama ni uongo, sitarudia. Unajiambia. Bwana asifiwe. Ukimaliza hivyo, tulete hizo vitu zote hapa. Kama umeparticipate, ukimaliza naleta pale. Uongo nimeacha, wizi nimeacha, ujanja nimeacha, kisirani nimeacha, kutosikia nimeacha. Nakabidhi kwa msalaba wa Yesu. Nimeacha. Ukifika hapo unasema nimeacha. Nimeacha. Amen. Kimaliza hivyo, Reverend utatusaidia baadaye uweke moto uchome. Yaani watu wa Mungu wameacha. Bwana asifiwe. So ukienda ufike nyumbani, that is the demonstration you need to do. Amen. Baada ya hapo, enda mbele za Mungu na umwambie Mungu, kuanzia leo renew me, make me a new creature, a new person who will serve you and walk before you in a faithful way. Tuombe. Baba, asante kwa nafasi nzuri ambayo umenipa kusema na kanisa lako. Msamaha ndio usemi wa mbinguni. Kristo, wanafunzi walipokukujia kwa ajili ya kufundishwa kuomba, uliwafunza ya kwamba waombe kwamba Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Let's pray the Lord's Prayer together.
Lifanyike duniani kama mbinguni.
Thank you, Jesus.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu
Utusamehe makosa yetu.
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika mshawishi, lakini uokoe na yule mwovu Shetani. Kwa kuwa ufalme ni wako Na nguvu na utukufu hata milele.
Tunakuamini Bwana, wewe ni mwaminifu. Maneno hayo ambayo kanisa lako linayakiri yawe hivyo milele na milele katika maisha yao, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Tumpe Yesu makofi jamani. Bwana awabariki sana. Taka nimlete mtumishi wa Mungu ambaye ako pamoja nasi aseme na mioyo zetu. Tuweke mikono yetu pamoja.